بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 21 mwezi wa Dhulhijja mwaka wa 1441, katika darsa ya kitabu Akhlaqu Hamalat al-Quran الإمام الآجري رحمه الله تعالى بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulianza katika kikao kilichopita babu fadli hamalat al-Quran. Tuendelea kusoma nusus alizozitaja chini yake mlango huu الإمام الآجري رحمه الله. قال رحمه الله: حدثنا أبو جعفر أحمد بن يحيى الحلواني قال حدثنا يحيى بن عبد الحميد الحماني قال حدثنا حماد بن شعيب عن عاصم عن زر عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: قالوا لصاحب القرآن يوم القيامة: اقرأ وارق في الدرجات ورتل كما كنت ترتل في الدنيا، فإن منزلتك عند آخر آية كنت تقرأها. يقال لصاحب القرآن. صاحب القرآن هو من يلازم القرآن عناية بتدبره وعناية بالعمل به، يقرأ القرآن ويتبع القرآن ائتمارا وامتثالا، فهذه هي الصحبة لكتاب الله تعالى. صاحب القرآن ni yule anayelazimiana na Qur'an, kuwa na inaya ya kuifahamu Qur'an, kuizingatia. Kadhalika ana inaya kubwa katika kuitendea kazi Qur'an anaoisoma. Aisoma Qur'an na kuifuata Qur'ani katika maamrisho yake kwa kuyatekeleza. Huku ndiko kusuhubiana na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Maana mtu aisome hii Qur'an na aifuate. Yuqalu li sahibi al-Qur'ani yawm al-qiyamati iqra. Qawluhu iqra amrun biqira'ati al-Qur'an. Hapa ni amri imekuja ya kuisoma Qur'an. وهذا الأمر له بقراءة القرآن في الجنة. Na amri hii aamrishwa huyu sahibu al-Qur'an aisome Qur'an katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fayu'maru fil jannati bi an yaqra al-Qur'an. Kwa hivyo ndani ya pepo ya Allah ataamrishwa aisome Qur'ani. ومن المعلوم أن الجنة ليست دار تكليف.
Wa inma hiya daru tana'umin wa nailu thawab. Jambo ambalo linajulikana na kila Muislamu kuwa janna sio sehemu ya kukalifishwa mtu kufanya amali. Alikalifishwa hapa duniani, akiingia katika pepo, pepo ni nyumba ya kuneemeka na starehe, ni nyumba ya kulipwa thawabu kwa matendo aliyofanya mja hapa duniani. Walihadha qala ahlul ilmi inna amra sahibi alquran biqira'ati alquran inma huwa qira'atun ala wajhi at-tana'um wat-taladhdhudh. Wanawavyuoni wasema ile amri ya huyu sahibu alquran kuisoma Quran, anapoamrishwa aisome ile Quran, basi ni kisomo ambacho atakisoma kwa wajhi wa kuneemeka na kustarehe na kisomo chake kama kile. Fahuwa yaqra'u mutanaiman mutaladhdhidhan, kwa hivyo aisoma ile Qur'an akiwa aneemeka nayo, astarehe nayo. Yaqra'u wa yarqa fi daraji aljanna, aisoma Qur'an huku akipanda katika daraja za pepo. Mithlama yulhamuna at-tasbiha wa dhikra Allah tabaraka wa taala fil janna, kama vile watu wa peponi watakuwa wakipewa ilham ya kumsabih Allah subhanahu wa ta'ala na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala peponi, kama vile mtu anavyovuta pumzi, kama vile anavyovuta pumzi mtu. Hakuna mtu ambaye yuko sawa hana maradhi isipokuwa avuta pumzi zake kama kawaida, si kitu ambacho chahitaji juhudi kubwa kwake yeye, labda awe ni mgonjwa. Warqa fi darajat, ay fi darajat aljanna, na upande katika daraja za peponi. وهذا فيه تفاضل أهل الجنة في درجات الجنة بحسب أعمالهم. Na hapa tupata faida kuwa watu wa peponi watafautiana katika daraja zao za peponi, bimaana kuna wengine wako juu ya wengine. Wa min jumlati a'malihim, na katika jumla ya amal ambazo kwa amali hizo watafautiana, inayatuhum bilquran, ni mtu anavyojishughulisha hapa duniani na Qur'an. Kila unavyojishughulisha zaidi hapa duniani na Qur'an, kuisoma na kuizingatia na kuifuata, basi daraja zako mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala katika pepo yake ni za juu zaidi. ولهذا قال الله تبارك وتعالى ولكل درجات مما عملوا, kwa kila mmoja ana daraja zake kulingana na amali yake. Waliwafiyahum a'malahum wa hum la yudhlamun, na Allah atawalipa amali zao na hakuna atakayedhulumiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Pamoja na kuwa kila aliye katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala atahisi starehe ambayo haitamfanya yeye aone kuna mtu yuko juu yake. Bimaana pale alipo atajiona ile starehe yake ndiyo bora kabisa, hakuna mfano wake. Kwa hakutakuwa mbona yule yuko juu yangu, mbona yule yuko kadha, mbona yule amepewa kadha. Sababu ndani ya pepo hakuna jambo la dhiki, hakuna dhiki katika moyo wa yule anayeingia peponi. Ni neema mwanzo mpaka kuendelea milele, haina mwisho wake. Sallallahu ja'alna min ahli aljanna. Warattil kama kunta turattilu fi dunya, ay la tastajil fi alqiraa, usifanye haraka katika kusoma. Wala tahudda alqira'ata lilqur'ani hadha, maana usikimbilie katika kuisoma Qur'an. Atakapoamrishwa kuisoma ataamrishwa aisome kwa utaratibu, asikimbilie katika kuisoma ile Qur'an. Walakin iqra Warattil kama kunta turattil fi dunya, isome Qur'an kwa utaratibu kama vile ulivyokuwa ukisoma duniani. وهذا من توفية الأعمال للعباد بالدرجات ورفعة منازل في جنات النعيم, katika kulipwa waja amali zao kesho siku ya kiyama kwa daraja na vyeo vya juu katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambao ndani yake kuna kila neema. Fakullun bihasabi amalihi, kila mmoja atalipwa kulingana na amali zake. Kila mmoja atalipwa katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala kulingana na amali yake aliyoifanya hapa duniani. Faqira'atu alquran وتدبره ومجاهدة النفس على العمل به من جملة العمل الذي يرتقي به العبد في درج الجنة. Kuisoma Qur'an na kuizingatia hii Qur'an na kupigana na nafsi kwa ajili ya kuitendea kazi Qur'an ni katika jumla ya amal ambayo kwa sababu yake mtu hunyanyuliwa daraja yake katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inna manzilatak 'inda akhir ayatin kunta taqra'uha. قال الإمام ابن القيم رحمه الله تعالى في بيانه لمعنى قوله صلى الله عليه وسلم اقرأ وارقى فإن منزلتك عند آخر آية كنت تقرأها، قال يحتمل شيئين. هي قول يمتون صلى الله عليه وسلم kuna ihtimal ya vitu viwili. An takuna manzilatuhu inda akhir hifdhihi, iwe cheo chake huyu mtu na daraja yake ni pale mwisho wa kile alichokihifadhi. Tuseme kwa mfano amehifadhi aya 10 mfano, kwa kila aya akiisoma apandishwa daraja, akifika aya ya 10 ndiyo daraja yake iliyofikia. Ikiwa hapa amehifadhi aya 10, hii ni ihtimali. Wa an takuna inda akhir tilawatihi limahfudhihi, na pia kuna ihtimali nyingine awe atawekwa katika daraja kwa kile cha mwisho kabisa alichokihifadhi. Bimaana kuna watu aina mbili. Kuna yule ambaye ameihifadhi Qur'an, kwa mfano amehifadhi juzuu 3 4, kisha akajishughulisha katika kubakisha kile alichokihifadhi, aendelea kukisoma mara kwa mara, kwa kikawa kiko na yeye wakati wote, ana juzuu zake 3 4, kama ni 5, alhamdulillah. Kama ni Qur'an yote yafanya murajaa daima. Na kuna mwingine alihifadhi lakini kisha hakuwa na inaya ya kuidhibiti ile Qur'ani ibakie na yeye, pamoja na kuwa yeye pia amefanya nini, amehifadhi Qur'an. Muona watu wawili tofauti. Sasa kuna ihtimali ya wote wawili hawa. Asema Sheikh Abdul Razzaq, wa hadha fihi tafawut li'annahu qad yahfadhu walakin la yatlu ma yahfadh. Mtu aweza kuhifadhi lakini hasomi kile alichokihifadhi, wala ya'tani bihi, wala hana inaya nayo. ففي المعنى الثاني معنى يبيله عند آخر تلاوته لمحفوظ، أي أنه معتن بما يحفظ تكرارا ومداومة على العناية به. Hapa anayekusudiwa ni yule ambaye wakariri kile ambacho amekihifadhi, na yule wa kwanza aweza kuwa amehifadhi hata kama hakuwa na inaya, lakini atafikishwa katika kile cha mwisho alichokihifadhi. Haya ni maneno ya Ibn Qayyim rahmatullahi alayhi katika kueleza hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala rahimahullah ta'ala, wa akhbarana Abu Abdullah Ahmad ibn al-Hasan ibn Abd al-Jabbar as-Sufi qala hadathana Shuja' ibn Makhlad قال حدثنا الفضل ابن دكين قال حدثنا سفيان عن عاصم عن زر عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: يقال اقرأ وارقى ورتل كما كنت ترتل في الدنيا فإن منزلك عند آخر آية كنت تقرأها. أخرجه أبو داود وصححه الألباني. قال حدثنا محمد بن الحسين أو عفوا قال محمد بن الحسين وروي عن أم الدرداء أنها قالت، قال محمد بن الحسين وروي عن أم الدرداء أنها قالت: سألت عائشة رضي الله عنها عمن دخل الجنة ممن قرأ القرآن ما فضله على من لم يقرأه، فقالت عائشة: إن عدد درج الجنة بعدد آي القرآن، فمن دخل الجنة ممن قرأ القرآن فليس فوقه أحد. أخرجه البيهقي في شعب الإيمان وضعفه الألباني في السلسلة الصحيحة. قال الشيخ عبد الرزاق حفظه الله تعالى: أورد المصنف رحمه الله هذا الحديث عن أم الدرداء وصدره بهذه الصيغة روي، وهي تعرف بصيغة تمريض وتضعيف في الغالب للحديث، والحديث ضعيف لم يثبت موقوفا عن عائشة رضي الله عنها، ولم يثبت أيضا مرفوعا عن النبي الكريم صلى الله عليه وسلم. Kifupi aeleza hapa kuwa hii hadith haikuthubutu. وجاء في الحديث الذي قبله أن فضل من قرأ القرآن أنه يرتقي في درج الجنة. قبل hapo ile hadithi iliyotaja sahih kuwa anaisoma Qur'an atakuwa ni mwenye kupanda katika daraja zake za peponi. ويقال له يوم القيامة في الجنة اقرأ ورقة ورتل كما كنت ترتل في الدنيا فإن منزلتك عند آخر آية كنت تقرأها. Ili ndio lilothubutu. Ama kuwa idadi ya daraja za peponi ni kwa idadi ya aya za Qur'an, hili halikuthubutu. La mawqufan kwa Aisha radhiyallahu anha wala marfu'an kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. قال رحمه الله تعالى: حدثنا أبو الفضل جعفر بن محمد الصندلي قال حدثنا الحسن بن محمد الزعفراني قال حدثنا علي بن عاصم عن إبراهيم الهجري عن أبي الأحوص عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تعلموا هذا القرآن واتلوه فإنكم تؤجرون على تلاوته بكل حرف 10 حسنات. أما إني لا أقول ألف لام ميم حرف، ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف. إن هذا القرآن مأدبة الله، فتعلموا من مأدبة الله ما استطعتم. إن هذا القرآن هو حبل الله، هو النور المبين والشفاء النافع ونجاة من تبعه وعصمة من تمسك به، لا يعوج فيقوم ولا تنقضي عجائبه، إي والله، ولا يخلق عن كثرة الرد. ضعفه العلامة الألباني في السلسلة الصحيحة الضعيفة. قوله تعلموا هذا القرآن واتلوه، التعلم يتناول تعلم الحروف حفظا لها وتعلم المعاني فهما لها. تعلم القرآن، التعلم hapa yaingia ndani yake kujifunza herufi zake, bimaana kuihifadhi ile Qur'an, kadhalika kujifunza maana yake hii Qur'an ukawa waifahamu maana yake. Wakadhalika sha'nu fi at-ta'lim lilghayr, na hivi ndivyo ilivyo jambo la kuwafunza wengine, bimaana yawezekana kuwa wawafunza kuisoma ile Qur'an au wawafunza maana ya ile Qur'an. Yakunu lilhurufi walilmaani, katika kufunza yote mbili. Kama qala an-nabii sallallahu alayhi wasallam, khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu, mbora kati yenu nyinyi ni yule aliyejifunza Qur'an akaifundisha. Na hapa ingia mara mbili, yaingia ndani yake aliyejifunza kuisoma Qur'an na akaifundisha, kadhalika yaingia ndani yake aliyejifunza maana ya Qur'an Akafundisha maana yake. Zote mbili zaingia katika hii hadithi. وأما قوله صلى الله عليه وسلم بلغوا عني ولو آية، فإبلاغ القرآن على نوعين. Nifikishieni kutokamana na mimi hata kama ni aya moja. Maana ya balighu hapa sema kuifikisha Qur'an iko kwa namna mbili. Iblaghu hurufihi tahfidhan wa dhabtan, kuna kuifikisha hii Qur'an herufi zake, maana kuhifadhisha watu waidhibiti hii Qur'an. Wa iblaghu maanihi tafhiman wa aqlan, na kufikisha maana yake kwa kuwafahamisha watu wakaelewa maana yake. ولهذا يخطئ من يتصدر لدعوة الناس ولا يكون له فقه في القرآن. Sababu hiyo sema hukosea wale wanaojiweka mbele katika kulingania watu na hawana ufahamu wa Qur'an, hawaielewi Qur'an, wala yaarifu maanihi wa ahkamahu, wala hajui maana yake, wala hajui hukumu zinazofungamana na aya za Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake. Fayaqulu ala Allah subhanahu wa ta'ala bighairi ilmin, ukamwona amsemezea Allah subhanahu wa ta'ala mambo bila elimu. ويخوض في الآيات بخلاف مراد الله جل وعلا بها, na utamuona akurupuka na kuanza kuzungumza porojo katika aya za Allah subhanahu wa ta'ala kinyume na vile anavyokusudia Allah subhanahu wa ta'ala, mazungumza maneno ambayo hayana msingi yote. Wayadhunnu anna hadha huwa al-iblagh, akidhania hiki kitendo anachokifanya ndiyo kufikisha. Na hili jambo sana utaliona kwa watu wa tabligh sana, na wao watumia sana ya hadith balighu anni walau aya. Leo mtu atolewa maskani pale, wamuingiza msikitini, akitoka siku tatu tu yasimamishwa, simama uzungumze. Tazungumza hivi sina elimu. Wewe ukisimama tu wattaqullah wa yuallimukum Allah, ukimcha Allah ile ilmu yaja yenyewe tu. Ulizeni wale wanaosoma watawaambia ilmu yaja yenyewe. Ingelikuwa ilmu yaja yenyewe zingelikuja dhahabu na fedha na nini zenyewe. Watu wapata tabu kutafuta dunia, iwe nsahali kupata ilmu, jambo ambalo ni ghali kweli kweli hapa duniani. Si sahali, ni jambo ambalo linataka wakati wako na umri wako ujitolee kisawasawa ili uipate ilmu. Ilmu ukiipa umri wako wote huipati yote, itakupa sehemu ndogo sana. Na vile utakavyosoma katika ilmu bado waingia katika aya ma utitu min alilmi illa qalila. Vile utakavyofika daraja katika ilmu bado waingia katika aya, hakuna anayetoka nje ya aya katika viumbe wa Allah, wama utitu min alilmi illa qalila. Kwa hivyo asiingie mtu katika jambo la kuwalingania watu na hafahamu kile anachokilingania, sababu kuharibu kwake kutakuwa ni kukubwa zaidi kuliko kutengeneza. قال أبو بكر الصديق رضي الله عنه أي أرض تقلني أي تحملني، أرض gani itakayonibeba mimi. Wa ayu samain tudhilluni, na mbingu zipi zitakazoni nifunika mimi. In qultu fi ayatin min kitabillahi bira'yi au bima la a'lamu, nikiwa nitazungumza katika aya ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala kwa rai yangu au kwa lile ambalo sina ilmu nalo. Na hili alilisema baada ya kuulizwa maana ya aya, akasema maneno haya kuwa hana ilmu na hiyo aya. Na huyu ni Abu Bakr as-Siddiq, a'lamu hadhihi al-umma, hakuna mwenye ilmu katika huu umma baada ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam kama Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu arda. Na pamoja na hayo asema maneno kama haya. Wallahu almusta'an. Au kama mtu aizungumzia aya akaifanya ndiyo dalili ya bid'a yake anayoifanya, sallallahu alaihi wasallam. Tena akashikilia qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu, manake maulidi salala, kashikilia ni kwa lazima.
Qala alladhina ghalabu ala amrihim lanattakhidhanna alayhim masjid, maana yake yafaa kujenga misikiti juu ya makaburi. Umeona sio? Na huku Mtume sallam asema la'natullahi ala alyahudi wan nasara ittakhadhu qubur anbiyaihim masajid. Hivi kweli hadithi sahihi ya Mtume sallam igongane na aya ya Allah subhanahu wa ta'ala? Wewe wazungumzia kitu huna ilmu nacho. Ungeangalia nani aliyesema maneno hayo. Je, wale waliotajwa katika Suratul Kahf kwa mfano wametajwa kwa kusifiwa au kwa kusimangwa? Ukamwona mtu azungumzia aya za Allah subhanahu wa ta'ala bila ya ilmu, bila ya ilmu, zungumza tu, hana ilmu na kile anachokizungumzia. Qawluhu inna hadha alqur'ana ma'dabatu Allah. Almadabatu hiya alqira, karamu, wama yu'addu lidhayf, likaramu wanaoandaliwa mgeni. Wayakunu fiha ma ladha wa taba wa hasuna, na mara nyingi mgeni akija huandaliwa kila kilicho kizuri. Iko yule mtu ambaye ana uwezo aandaa kile kilicho kizuri. Kwa mfano wa hii Qur'an ni kama mfano wa karamu anaoandaliwa wageni. Na ni kweli ukiitizama Qur'an na ilmu aina mbalimbali iliyoko ndani yake na faida mbalimbali anazozipata mja anayesoma hii Qur'an. Fata'allamu min ma'dabati Allahi mastata'tum, ay jahidu anfusakum ala ta'allumi al-Qur'ani mastata'tum ila dhalika sabila. Jahid nafsak, pigana nafsi yako katika kuisoma Qur'an, kujisomesha Qur'an kwa kadri ya vile utakavyoweza, kwa kadri ya vile utakavyoweza. Pigana na nafsi yako kujifunza Qur'an, ujue kuisoma Qur'an, kisha upigana nafsi yako kuifahamu Qur'an, upigane nayo tena kuitekeleza Qur'an inavyokuamrisha na kujiepusha na yale makatazo iliyokataza. Jahid nafsak, pigana sana na nafsi yako katika hili kwa kadri ya vile Allah atakuwezesha. So, kuna watu leo tuishi na wao, wallahi mtu hajui kuisoma Qur'ani, hajui na habari hana, hata kujisumbua kusema wacha nitafute mahali nikajifunze kusoma Qur'an pia hafikirii. Sasa mtu kama huyu apelekwe wapi? Lau kama kwa mfano leo akaletewa habari tu kwenye gazeti, usikia bwana kwenye gazeti kusemwa nini, kusemwa nini, chukua nenda kasome mwenyewe. Aona haya kusema kuwa haelewi, atalichukua atatafuta mtu, bwana kwani kusemwa nini hapa, mpaka aelezewe, ndio roho yake itakuwa baridi, ameelewa, sio? Sasa kuna risala yatoka kwa aliyekuumba Allah subhanahu wa ta'ala, amekuletea wewe uisome tena uifuate, lazima uifuate, huna budi, lazima huu mfumo nimekuletea uufuate. Kisha mtu atahabariana, wacha kujua maana yake, hata kusoma pia, hata kujishughulisha. Do hatari wallahi. Alafu utasema hakuna sehemu za kujifunza. Tuna udhuru gani sisi leo ukisema hakuna sehemu za kujifunza Qur'an? Tuna udhuru gani leo? Alhamdulillah, kila ukienda utakuta kuna sehemu fanya nini, watu wafundishana Qur'an. Ama dunia yako imekuwa ghali sana kiasi cha kuwa huwezi kuipa muda Qur'an hata nusu saa kwa siku ukawa wajifunza kuanzia mwanzo qaida. Usiseme kuwa umri wangu, masahaba walisilimu wengi wakiwa watu wazima na walihifadhi Qur'an. Wewe hujaambiwa uhifadhi, jua tu kuisoma. Kuisoma hivi kwa kuangalia. Aibu wallahi, aibu kubwa sana. Tuombe hashika hii Qur'an, hebu soma hapa. Soma. Hajui chochote wala habari hana. Alafu wewe geuza kwenye gazeti sasa. And you know, soma haraka haraka. Niko fiti mimi kusoma kizungu, nipitia sana. Sasa tukuiteje, si mwehu tu.
Kitabu cha Mola wako hujui kukisoma, habari una. Ama wana fakhri sana ukilishika lile gazeti ukilisoma kwa Kiingereza ama kwa Kiswahili. Huku kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala hujui chochote. Kisha eti wamdharau maalim. Umeona yule maalim yule? Maalim amdharau watu. Allah, dini yetu imetuelekeza katika kuwa na tabia nzuri sana. Kwa hivyo usimdharau yule. Yeye wajua kusoma Qur'an, wewe hujui. Lau kama ingelikuwa yakubalika kidini kudharauliwa watu, basi mngedharauliwa sana. Lakini we mwenyewe wajidharau. E jamani, tuamkeni tuisome Qur'ani. Ikiwa hujui, nenda kajifunze. Kama vile ulivyoondoka ukaitafuta degree, mtu enda mpaka Russia kusoma degree ya medicine, lugha haijui ya ile nchi, si umeelewa? Akifika pale apigwa miaka miwili aenda kusoma lugha, ama mwaka, sijui muda gani, almuhimu aenda kusoma lugha tenkerete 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 mpaka ashike. Akitoka kule amerudi miaka miwili, vipi umefikia wapi kusoma udaktari? Baada tujaanza bana, najua nini tu Kirashia tu mimi nimekisoma. Kisha arudi tena enda kusoma miaka 5 sijui 6 mpaka amalize. Ati huyu hajui kusoma Qur'ani, huyu ana sababu huyu Qur'ani hajui kuisoma, amekwenda miaka 5 6 nje kusoma nini? Dunia. Qur'ani hajui kuisoma, wala hana muda yeye wa kukaa chini kwenda kujifunza. Fala nas'alanna alladhina ursila ilayhim wala nas'alanna almursalin. Tutaulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. وقال الرسول يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا. Katika kuigura Qur'an ni mtu kutoka chini akajifunza kuisoma Qur'an. Kampeni zimekuwa nyingi za michango na nini. Watu wangefanya kampeni mwanzo ya kuhakikisha Waislamu wajua kuisoma Qur'an. Misikiti yetu igeuzwe ni sehemu za kusomesha watu Qur'an na kusomesha watu dini ya Allah. Mtu asiwe na sababu yoyote. Hapo ulipo wewe kama imamu wa msikiti una masuhulia kuhakikisha kuwa watu wasoma Qur'an, wajisomesha kitabu cha Allah. Aqal shay bas kusoma baada alfajiri, ukikaa wewe nusu saa hivi utanyakuliwa dunia yako yote. Hayo ukiyazungumza ni marefu, tumalizie haya yetu. Qawluhu inna hadha alqur'ana huwa hablullah ay sababu almusilu ila ridwanillahi wal janna, ndiyo njia inayokufikisha wewe katika radhi za Allah na pepo ya Allah. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul wa'tasimu bihablillahi. Famimma qila fi maani hablillah innahu alquran, katika maana ya kamba ya Allah ni Quran. Falquran hablun mamdudun, Quran ni kamba iliyoteremshwa hivi. Tarafuhu aladna fi dunya, upande wa chini iko huku duniani. Wa tarafuhu al'a fi aljanna, na sehemu ya juu iko wapi? Katika pepo ya Allah. Faman tamassaka bihadha alhabl walazimahu afdha bihi yawm alqiyamati ila jannati an-na'im, mwenye kushikamana na hii kamba akalazimiana nayo itampelekea yeye kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qawluhu huwa an-nur al-mubin. قوله هو النور المبين قد مرت بعض الآيات في وصف القرآن بأنه نور. Zimetangulia mwanzo wa kitabu aya zilizoisifu hii Qur'an kuwa ni nuru. Wadhālika li'annahu yudhi'u li sahibihi fi adh-dhulumat fayahtadi bihi, na hii ni kwa sababu Qur'an ni mwangaza kwa yule mwenye kuisoma katika kiza, ikawa ni yenye kumuongoza katika kiza cha ujinga, katika kiza cha shirk, katika kiza cha kufur, ikamtoa katika haya yote ikamwelekeza katika Mwangaza wa tauhid, mwangaza wa sunna ya Mtume sallam. Wayumayizu baina alhuda wadhalal, mwenye kuisoma ya Qur'an ajua kupambanua baina ya uongofu na upotofu, wa baina alhaqi walbatil walkufri waliman, apambanua baina haqi na batil, ukafiri na iman. Fahuwa nurun li sahibihi wa huwa an-nurul mubin, ni nuru kwa yule mwenye kuisoma na kuifuata, na ni nuru iliyo wazi. Washifau nafi'u lima fi sudur, na ndiyo ponyo. Qur'ani ni ponyo na ni shifaa kwa maradhi yaliyoko katika vifua, kama qala ta'ala wanunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa. Qur'an ni shifaa. ونجاة من تبعه، أي من اتبع القرآن كان من أهل النجاة. Mwenye kuifuata Qur'ani ataokoka huyu na adhabu ya Allah kesho siku ya Kiyama, na hapa duniani ataokoka kutokamana na upotofu. Waman lam yattabi' alquran kana min ahli alhalaka, na yule ambaye hataifuata Qur'an atakuwa ni katika watu walioangamia. Wa ismatu man tamassaka bihi, ay ismatu min alhalak. Qur'ani hii ya kuhifadhi kutokamana na kuangamia. وقد قال الله سبحانه وتعالى واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Na hablullah kama tulivyotaja katika mojawapo tafsiri zake ni Qur'an. Qala qawluhu wala ya'waju fayuqawwamu, falquran la iwaja fi. Qur'an haina kupinda ndani yake, haina makosa ndani yake, kama qala ta'ala walam yaj'al lahu iwaja qayyiman. Kwa hii Qur'an na hii aya tulieleza katika mwanzo wa kitabu. Hii Qur'an imenyooka hivi, haikupinda hata kidogo. Wala tanqadhi ajaibuhu, ay mali'an bil ajaib allati la tanqadhi fi ma'anihi wa dilalatihi wa hidayatihi almubarakat, kama qala ta'ala an qawli aljin inna sami'na qur'anan ajaba. Imejaa maajabu ndani yake, hayaishi katika maana yake, katika miongozo yake iliyobarikiwa, katika mambo mengi sana. Ina mambo ya ajabu sana Qur'an. Lakini wangapi ambao wazingatia wakayapata hayo ya ajabu? Wala yakhlaqu an kathrati ar-raddi, ay man yaqra'uhu wa yukarriru qira'atahu la yamallu min qira'atihi. Mwenye kuisoma hii Qur'an na kukariri kuisoma hachoki kuisoma Qur'an. Wala yusbihu mithlu shay'il bali, yani haiwi kama kile kitu kinachokuwa kuukuu kikazeeka. Lianna al-ashya idha ukthira min isti'maliha sarat baliyatan qadimatan mustahlaka, sababu kitu kikitumika sana huoza kwa mfano, au kikawa kuukuu ncha kale ncha zamani kikaharibika. Yubhathu an ghairiha, mtu akatafuta kingine badala yake. Falquranu alkarim la yakhlaqu min kathrati raddi, Qur'ani tukufu haichakai kwa mtu kukariri kuisoma kwa wingi tena. Wacha Qur'ani yote, wewe chukua safha moja tu ya Qur'an kwa mfano waihifadhi, wallahi chunguza kila unapoisoma waiona upya, bimaana hauchoki nayo, haswa ikiwa waifahamu ile Qur'an. Wasoma ile safha, wairejelea tena, wairejelea tena, wairejelea tena, huchoki na starehe unaoipata ndani ya amal kama hii. Na wale wanaosoma Qur'an, kwa mfano amaliza Qur'ani kila wiki, kila siku tano au siku tatu kwa mfano, kila anapoisoma azidi kuiona upya, azidi kupata furaha zaidi katika kuisoma. Mahma qara'ahu la yazalu yatadhawwaqu min maanihi, vile atakavyoikariri ya Qur'an na kuisoma hatawacha kuonja ule utamu wa maana yaliyoko ndani yake. Wayaqifu ala ajaibihi watubhiruhu kunuzu alquran, kuna treasure ndani ya Qur'an, humshangaza yule anayeisoma, akuta vitu vya ajabu kila anapoisoma hii Qur'an.
Lakini kwa yule ambaye ataisoma na kuizingatia Qur'an. وإسناد هذا الحديث ضعيف غير ثابت لأن فيه إبراهيم الهجري لين الحديث كما قال الحافظ ابن حجر في التقريب. حديث كما تلفتاج أبو ضعفه العلامة الألباني رحمه الله في السلسلة الضعيفة. Ingawa haya maana yaliyotajwa hapa ni ya kweli yote, maana yaliyotajwa katika hadithi yote ni ya kweli. Kilichobakia inshallah katika mlango huu tutakimalizia katika kikao kitakachokuja. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.